Harmonize nilishaongea interview kabla sijaondoka. Hatumtaki Kajala. Na hii narudia tena. Kama ameongea kwenye media kuwakosha nyinyi, mimi sitaki kujua. Hii inaenda, hii inatakiwa iende. Hatuna sababu ya kumrudia Kajala. Nilishaongea. Yaani hatuna point ya kuwapa mafansi kwa nini tumemrudia Kajala. Hatuna hiyo point. Tungeweka wapi sisi vichwa vyetu? Tungeweka wapi si macho yetu? Sawa? Tungeweka wapi si masikio yetu? Kajala ni mtu ambaye alifanya vitu vya ajabu sana. Unasoma? Ni vitu vya ajabu kabisa. Nilishaongea katika mtu ambaye amemtenda vibaya, amemfanya vibaya Harmonize, ni Bleach la Kikongo. Sawa? Nilishaongea anatumika. Anatumika na upande fulani. Yaani hiyo mtake mstake.
Kajala mpaka sasa hivi
Yes. Mpaka kesho.
meneja yeye.
Mtu aliyekuwa naye yuko upande ule.
Mtu alikuwa naye yuko upande ule.
Yule yuko upande ule. Partner wake yuko upande ule. Anawasiliana na mambo ya upande ule.
Mtu gani sasa?
Wewe ushaelewa kama mtu mzima. Fans ashaelewa hapa.
Kwamba
Kwamba nini hujaelewa? Nimekuambia hivi. Mpenzi wake yeye anahusiana na upande wa pili ambao sisi tuna vita nayo.
mpenzi wa nani?
Mpenzi wa Bleach la Kikongo.
Wewe unamjua mpenzi wake?
Nani? Wewe umjui?
Mimi simjui.
Umjui? Sasa ndio huyo sasa ambaye tumpige chini kwa sababu ya umwamba.
Kwa hiyo kumbe sababu ni kwamba mahusiano ya Kajala ndo
Tumekuambia hivi, alitusaliti.
okay.
Sawa?
Wakati ule.
Na huyo ambaye yuko huko upande huo.
Lakini sasa hivi si lakini sasa
Sasa hivi nini nimekuambia? Nimekuambia hivi, Bleach la Kikongo aka Kajala hana nafasi Konde Gang, nilishakwambia na hawezi kurudi. Na kama angerudi tungeandamana.
wote
Nilishakwambia Mwijaku anatengeneza content, nilishakwambia. Sawa? Na mpaka mwisho wa siku Harmonize baada ya kuona ile interview yangu akaona yes, huyu naye tayari. Sawa?
Kacha
Akakanusha, akaenda Insta story. Sawa bana? Akasema anachokifanya Mwijaku mimi sikijui.
sijui.
Nilitegemea kwamba hawezi kukijua. Sisi tunaangalia kwanza bosi anahitaji nini. Alishatuambia kabla mjaongea niulizeni unajiweza. Kwa hiyo kabla sijakaa hapa uaga na MDM. Brother vipi? Poa. Leo naenda kuwalisha. Nafanyaje? Bana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Fresh fresh.
Unaenda
Imeisha. Watazoa wao. Umesoma? Kwa nilishaongea kwamba Kajala hana nafasi na hatuna point hata sifuri ya kujielezea kwenye media kwa nini Kajala amerudi Konde Gang.
okay.
Na nimependa chochote niliposema kwamba hatuwezi kumrudia X.
Na
Na nikakwambia Posho Queen na Harmonize sijamuuliza kwa hili na sipendi kumuuliza, lakini naamini Posho Queen ndio shemeji yetu sisi.
Bado hajaachana.
Si unaelewa? Na ndio maana nimekuambia hawezi kurudiana na ex.
So ex my ex.
Wa my ex. Sawa. Sasa sisi Posho Queen sio ex.
Umeachana lakini.
Wewe alikwambia Harmonize ameachana naye?
Posh Queen alisema kabisa yeye na Harmonize wamekubaliana wameachana kuachana.
Wamekubaliana? Kuachana kuna kubaliana? Kukubaliana kama mkataba. Kuachana kuna kubaliana? Yaani wewe mimi nakupiga chini, kuna kukubaliana hapa mimi na wewe. Yaani wewe nikupiga chini timu na mimi timu.
Kwa hiyo hawajaachana.
Nisikilize ninapokuambia kitu. Sawa? Nilishakwambia ujiulize kwa nini mtoto wa Posho Queen yupo Konde Gang na yuko na Zuu na Heng Heng.
No.
Unaniuliza? Nilishakwambia kwamba mtoto wa Posho Queen yupo Konde Gang na Zuu wana bang wana heng heng. Na Posho Queen ninavyojua mimi mpaka sasa hivi kwangu mimi hapa awe ameachika hajaachika, Posho ndo kila kitu. Umesoma? Yaani ameachika hajaachika, Posho Queen aka Malkia wa Nyuki ndio sisi tunamfahamu. Sio Bleach la Kikongo. Bleach la Kikongo angerudi Konde Gang tungeandamana washabiki wote wa Harmonize.
Kwa hiyo meneja, yaani hapa tunaenda direct.
Hatumtaki.
Ni kwamba Posh Queen na Harmonize hawajaachana.
Nimekuambia hivi, sawa bana. Kwa mimi ninavyofahamu hawajaachana.
Lakini kwa hii picha
Tunalea vipi mtoto sisi tumeshaachana, wewe ushatutenda sisi, mtoto wako si wa kwetu, timu wewe na mtoto wako.
ndo na zile
Ukipenda boga unapenda na ua.
hadi kupelekea kusema kwamba anawasiliana na Kajala.
Unajua Harmonize ana kitu kimoja. Unajua sio Harmonize, soma kuna tuna kitu hichi kimoja. Mimi nilikuambia mara ya mwisho. Wakati ninaaswa maisha, sina hela, sina vyangu.
Yes.
Mimi mama watoto wangu nimekaa naye zaidi ya miaka 7 alinikimbia kwa sababu sina kipato.
Kipato.
Sawa?
Yes.
Lakini nilipopata kipato, si nimemfungulia saluni ya kike?
Fresh.
Au kuna ubaya?
Hakuna ubaya.
Nimemfungulia saluni ya kike mzuri tu ili mtoto wangu aishi maisha mazuri, sio yeye.
Mwanao
Mtoto. Naishi vizuri. Mimi kila mtoto, mimi na watoto hao.
wawili.
Na kila mtoto mama yake nimemwekea miradi ambayo usinisumbue, sijui hela ya kodi, sijui hela, sijui ya Pampers, sijui hela ya ada. Biashara hiyo, fanya biashara, mtoto huyo lipa kila kitu, usinisumbue.
Kati yao wote hakuna mmoja unaishi naye.
Sina mpenzi mpaka sasa hivi, sina demu, sina mke. Sawa. Ila nimekumbuka kwamba huyu mtoto wangu shazaa naye. Sawa, aliondoka kwa sababu mimi sina pesa na hamna mwanamke anayemvumilia mwanaume ambaye ana hela.
Kisa salio hilo.
Hilo mimi nafahamu. Sawa. Mapenzi ni hela, asikwambie mtu. Kaeni kutwa mzima mjakula, lakini mna uhakika wa kula kibunda kipo. Sio kutwa mzima mjakula, pesa hamna, mwezi kulala ndani. Lakini nimemfungulia saloni watoto, sawa bana. Na yule mwingine nimemfungulia biashara moja hivi ya mezi huko aliko, na biashara zinaenda. Na hapa sasa hivi nikisema nipige simu na shida 50,000 natumiwa, sawa.
Maisha yanaenda.
Lakini mahusiano na wao sina. Si?
Una.
Na nawasiliana naye, hata nikipiga simu sasa hivi naongea naye. Baba Umi, fresh fresh fresh. Mko poa poa, fresh fresh fresh, good good good. Umesoma sio? Lakini sio kudate naye, sio mahusiano naye. No. Amemove na mambo yake na mimi na mambo yangu. Sawa? Na siwezi hata kurudiana nao. Max. Umeelewa? Yaani siwezi kurudiana huyu wala yule. Kikubwa nimeshawafanyia mipango yao, au sio bana? Maisha yaendelee.
Maisha yanaendelea.
Kwa hiyo sisi wa Makonde tuna kitu kimoja. Tunaachana naye sio mgomvi wetu. Yaani mimi naachana na wewe fresh. Si ndio?
Yes.
Lakini mwisho wa siku tutawasiliana. Ukiwa na shida nitakusaidia, lakini usifikirie utarudi nyumbani tena. Na usifikirie kama utakuwa na mimi tena. Iko kitu haki? Sisi ndo tulivyo.
Akiweza.
Hatuwezi eti tunagombana mwanamke unaachana naye afu mwisho wa siku eti hata kuwasiliana hamna. No, no. Tumeshashirikiana muda mwingi, tumeshafanya vitu vingi, maisha yanaendelea. You know what I'm saying? Hamna hata kuzika haya maisha, kuna kesho, kuna leo. Unasema sijui. Kwa hiyo mimi tunachoamini sisi wa Makonde, mwanamke yeyote tunayeachana naye sisi, sio kwa ugomvi, sio kwa vita, na tutawasiliana fresh.
Yeah, sure.
Kama una shida mimi nakutoa. Umesoma sijui? Na ndio maana nikakumbuka hawa watu ambao nimeachana nao, mbona nimewafungulia miradi yao na maisha yanaendelea. Sisi ndo tulivyo. Sisi tumependa posho mpaka na mtoto.
Na
Posho akiondoka mtoto tunaye. Yule si malaika bana.
yes.
Anakosa gani? Wewe ukiondoka mtoto yupo anaendelea kubengi ili asione kuna kitu.
Lakini
Sababu tunawatunza watoto wetu na tunawapa aiba fulani watoto wetu.
sasa mtoto
Hata tunapogombana kwenye familia, mtoto unamweka chumbani ndio mnagombana. Hamwezi kugombana mbele ya mtoto. You know what I'm saying? Kwa hiyo Zuu na yule mtoto wa Posho Queen wako kwenye gang, Christmas wanakula na mwaka mpya wanakula na Harmonize analea yule mtoto. Hata kama analea mtoto wewe unajiulizaje?
Ndio kitu ambacho tulikuwa tunajiuliza wengi sana.
Unajiuliza nini? Nisikize mimi, Posho Queen ndo shemeji yetu sisi, mama mjengo. Mijengo, unaona mijengo inatengenezwa hii? Ndo Posho Queen anaenda kuzindua.
Lakini meneja, huoni kama hakuna wivu ataupata kwa sababu amekuwa akimtaja sana Kajala Kajala
Nilishakwambia hii ni content kwa sababu ya mambo ya nyimbo haya, si vitu vya kawaida tu bana.
na Harmonize?
Mbona Kontawa amesema sijui choo cha Kajala, choo cha Mobeto, choo cha Posho Queen, choo cha nani? Ni moja ya kupita na upepo.